Jitihada za kupambana na COVID-19 nchini zimeenda mbali zaidi, na hapa tunachoshuhudia ni magari manne ya kubeba wagonjwa maarufu kwa jina la ambulance. Magari haya yametolewa na Chama cha Waongoza Utalii nchini TATO, ikiwa ni mchango wao kuhakikisha watalii wanapofika hapa nchini wanakuwa na uhakika wa huduma ya afya endapo itatokea kuna mmoja wao amepata lolote au dalili za COVID. Magari haya yatakuwepo katika vituo vyote vya utalii na uhifadhi kuhakikisha wagonjwa hawa au mtu yote atakayeonyesha dalili ataweza kuchukuliwa na magari haya na kusogezwa katika huduma ya uhakika zaidi.
Tumeona tuwe nazo hizi kwa ajili ya kuzistation kwenye zile hifadhi ambazo zinakuwa zinatembelewa na watalii wengi, ili ziweze kufanya kazi pamoja na vituo vya afya ambavyo tumesha viset. Kimoja cha Seronera kiko tayari kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa watakaopata patikana kule Serengeti.
Of course tunajikinga, tunachukua precaution zote, na vile vile utalii Tanzania tunapata usalama kwa sababu hizi ambulance zipo, na huo watu wanayotaka kuja Tanzania wajue kwamba sisi tumejipanga. Na hizi ambulance tukiangalia zipo na equipment zote inayotakiwa. Equipment zote zinayokuaga na international standards za ambulance, na zimetengenezwa hapa Tanzania kwa kiwanda cha Tanzania na imejengwa na Watanzania.
Yote hii ni katika mikakati ya kupambana na maambukizi ya COVID-19.
Kuimport ambulance ni rahisi sana, lakini tulichofanya sisi hapa kushirikiana na TATO, tukachukua idea yao, tukazungumza nao, tukaangalia shida ilipokuwa, alafu tumeangalia kwamba ambulance ya international standard inakuwaga na nini. Na sisi kama tunaweza kutengeneza hizi magari za utalii, ambulance haiwezi kutushinda sisi. Kwa hiyo tumezitengeneza, ziko hapa na tunaendelea kuziimprove pia, maana hizi zikienda baadaye hitajika zingine na zingine pia tutazitengeneza. Lakini tunashukuru sana serikali yetu, wamesupport sana sana sana, maana utalii ilikuwa imepotea kabisa for this couple of months.
Yeah. Kwanza Mtanzania ahakikishe usalama wake. Sisi usalama wetu namba moja ni Mtanzania na wahudumu wetu, wafanyakazi wetu na mtalii anapoingia hapa nchini. Lakini likitokea la kutokea kwa bahati mbaya, sio tu mambo ya COVID, hata ukaumwa na simba kuna takuwa na gari. Kwa kweli tunashukuru sana TATO bwana Mdumu, makamu mwenyekiti, kwa kweli tunashukuru.
Ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1 Arusha.